Watazamaji wapendwa, jina langu naitwa Sombwana Shahib, ukipenda niite SOMO WECHU. Nikiwa mkua kwa mamkuzi mema, nikiwaambia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo nimebahatikiwa kuja duka linaloitwa Tawakal Kofia. Tawakal Kofia ni duka liko Mombasa County, jiji la Mombasa, mtaa wa Tijara, mkabala na Masjid Anisa. Nikiwa na ndugu yangu mwenye duka hapa aitwa Ismail Musa Ismail. Musa, naomba usalimie watazamaji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu yangu Musa, lilonileta hapa ni ili mimi nifahamu na watazamaji kuhusu kofia za Amu ama kofia za vito.
Naam. Naam.
Kitu cha kwanza ambacho mimi nataka kujua kwako, ilikuwaje zikaitwa kofia za Amu ama kofia za vito?
Kofia za Amu zimeitwa kwa sababu hizi kofia asili yake yatoka Lamu, na imeitwa kofia za vito kwa sababu hizi tundu zinaitwa vito, ndio maana ikaitwa kofia ya vito ama kofia ya Kiamu.
Alafu kuna kofia ambayo huitwa barobaro, kuna na kofia yaitwa kofia ya kazi.
Naam. Naam.
Labda tofauti yake itakuwa ni nini, kofia ya kazi na ya barobaro?
Kofia ya kazi ni kofia yoyote ambayo kwamba itakuwa iko full hivi hapa. Hii inaitwa kofia ya kazi. Hii ya juu hapa ni kofia ya barobaro. Kwa hivyo kofia yoyote ambayo kwamba itakuwa na nafasi hivi inaitwa barobaro, na kofia yoyote ambayo kwamba itakuwa imejaa hivi inaitwa kofia ya kazi. Kama hii hapa ni kofia ya kazi, na hii pia ni kofia ya kazi. Hiyo ndio tofauti yake.
Kisha kwenye hizi kofia huwa kuna ile kupiga dondo.
Naam.
Huwa ile kupiga dondo yani huwa yamaanisha nini kwenye ile kofia?
Kupigwa dondo, dondo lenyewe ndilo hili. Kofia ikija mara nyingi ikiwa imeshashonwa hivi, huwa hizi tundu zimeinuka inuka, ama kofia yenyewe sehemu nyingine imeinuka, sehemu nyingine imelala, yani haiko sawa. Sasa hili dondo latumika kwa kuweka sawa hii kofia, ni kama tuseme ni pasi ya kofia, kwa sababu unapoisugua, unapotumia hili dondo kwa kusugulia kofia hivi, unaposugua hivi, hili dondo linashika moto, likishika moto zinalaza hizi tundu. Kwa hivyo ni pasi ya kofia. Ukitumia pasi ya kawaida kupigia kwenye kofia, unaharibu kofia. Kwa hivyo kofia haipigwi pasi ya kawaida ya moto, bali kofia inatumika dondo, na dondo inatumika mara moja peke yake ikiwa kofia ni mpya.
Kwa hivyo ni mara moja kwa kofia moja ikiwa,
Kofia moja mara moja, na ikiwa ni mpya mwanzo, kabla hujaivaa ndo unapiga dondo na kuizua na kuna nini, kutia matamvua iwapo kofia ni barobaro. Kutia matamvua ni kutia uzi mweupe ambao kwamba ni uzi kama huu, unawatia kwenye kofia ambazo kwamba ni barobaro peke yake. Nao ni kuiweka kofia iwe sawa, isimame vizuri. Halafu kuna na kuzua pia. Baada ya kupiga dondo kofia, unaizungusha upande wa pili, unatoboa hizi tundu ili zionekaniwe ziko wazi kabisa. Kwa hivyo kofia zikiwa tundu zikiwa wazi, ili ingize hewa vizuri, na umeshapiga dondo, wapiga dondo kabla hujazua, kisha baada ya kuzua unapiga tena dondo kwa mbali hizi kuzilaza zile tundu.
na hiyo kuzua ni mara moja pia.
Kuzua pia mara moja peke yake. Ukishazua mara ya kwanza, ikiwa kofia ni mpya, basi haizuliwi tena.
Alafu hii kofia kuishona huwa kuna kifaa fulani cha mashini ambao watumia kushona ama?
Fundi kwanza anatengeneza mshadhari kabla hii kofia. Huu ni mshadhari. Fundi anapigisha mshadhari, anakata kitambara cha kawaida ambapo kwamba inaitwa bafta. Halafu ikisha kata kitambara, anachora haya maua kwa pencil. Akishachora anashona, fundi wa mshadhari. Akishamaliza kushona mshadhari, kwa hivyo kofia kabla haijashonwa kuwa kofia kamili kama hivi inaitwa mshadhari. Kwa hivyo ni huu.
Kwa hivyo huo ndo mshadhari.
Huu ndo mshadhari.
Ikishatoka hapa ndio inaenda hapa, napelekewa fundi ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kushona hivi vito. Na hizi tundu zinashonwa na sindano. Hii tundu moja kiuchache mzunguko wake ni 16, lakini takaniwa 18, mzunguko uwe 18. Mzunguko mmoja, tundu moja inachukua takriban dakika 2 ama 3 kuweza kutoboa tundu moja. Kwa hivyo wanatumia mkono, na kitambara ambacho kwamba atatumia kushonea kofia hii ni kitambara hiki cha kawaida ambacho kwamba ni kitambara cha satini, ama saa nyingine wanatumia kitambara cha lasi kushonea. Kwa hivyo hiki ndicho kitambara kinachotolewa uzi za kushonea kofia. Hizi uzi zatolewa mbili mbili, inategemea pia kitambara chenyewe kama nchembamba ama kama chenyewe kinene, lakini hizi uzi ni
Yani huo uzi hapo ndio hii, kama hiyo rangi mfano, huo uzi ndio watumia kushona hapa,
naam, uzi huu ndio kitambara hiki ndio yatolewa uzi yatumika kushonea hiyo kofia. Kwanza kutumia mwiba, na wengine wanatumia sindano tu peke yake kutobolea hii tundu, lakini wale mafundi wengine wanatumia mwiba kwanza, wanatoboa tundu, kisha ndio mwiba huu wanatobolea, halafu ndio sasa wanazungusha kwa sindano na uzi, kwamba ni sindano maalum nyembamba za kushonea kofia, si sindano hizi kubwa ambazo kwamba za kushonea nguo.
mwiba huo sio? Alafu hii kofia mpaka kumalizika kushonwa ili iwe tayari, labda huwa yachukua muda gani?
Naam. Kofia ambayo kwamba ni mzuri kiuchache yachukua miezi 3 kwa fundi ambayo kwamba hana kazi yote. Kofia yani kushoneka vizuri, na ikiwa ni kupigwa pigwa tu hivi hivi, hata mwezi mmoja fundi anaweza kumalizia. Lakini kofia kushona kisawasawa ni miezi 3 ndio fundi ambayo kwamba atashona kwa makini, kivaa na ukiona kofia uione kofia ya kisawasawa. Na kofia si tu kushona peke yake, kofia inapitia mikono mingi. Kuna fundi wa mshadhari anachukua pati yake, kuna fundi wa kushona hivi anachukua pati yake, kuna fundi wa kutanganya hii kofia na sehemu yake, kuna kofia kuna fundi ambaye kwamba wa kupiga dondo ni kazi yake, kuna wa kutia uzi ni kazi yake, kuna mwingine pia kazi yake ni kufua tu. Kila mmoja na kazi yake. Kofia paka kuvaliwa, ukiona imekaa kichwani ujue imepitia mikono mingi na kila mmoja amekula riziki yake, kwa sababu si kila mmoja ajua kufua kofia. Wengine hawajui kofia, ukiwaambia kofia wafue basi ujue kofia na kuharibia.
Ndio maana hii kofia ikawa ni ghali nafikiri.
Ndio maana kofia ikawa ni ghali, kwa sababu imepitia mikono mingi na kila mmoja amekula riziki yake. Na namna ya utunzaji pia, haifuliwi kwa maji ya chumvi, bali unatumia maji mazuri, mineral water. Ukiweza unatumia shampoo ambayo kwamba haitumii sabuni zile ambazo kwamba zenye chemical nyingi. Ni hivyo.
Kisha kuna uvaaji wa kofia,
Naam.
tuseme kama hivi ulivyovaa wewe,
Naam.
kuna jina lake ama kuna vipi yani?
Hakuna jina ya namna ya kuvaa kofia, lakini kuna uvaaji wa watu fulani na kuna uvaaji wa watu fulani. Mfano watu wa Kiamu wana uvaaji wao, na kuna watu wa Siu pia wana uvaaji wao. Watu wa Kiamu mara nyingi wakivaa kofia wanavaa, labda uvae somo ni kuonyesha namna ya kuvaa. Watu wa Kiamu mara nyingi wanavaa hivi, watu wa Kiamu hivi ndivyo wanavyovaa, hawakundi kofia yao. Pia kuna uvaaji wa masharifu namna wanavyovaa pia wanavaa hivi kofia zao, hawakundi. Wale masharifu wengi wanavaa hivi. Alafu kuna watu wa Siu pia wana uvaaji wao, wao kofia ikiwa ni hivi wanakunda upande mmoja peke yake huku, wanavunda upande mmoja hivi, upande mmoja unakuwa umeinuka na upande mmoja unakuwa uko sawa. Ama uvaaji huu niliovaa mimi ni uvaaji wa watu wengi wanapenda kuvaa hivi ninavyovaa, lakini kuna jamii tofauti tofauti ambao kwamba wana uvaaji wao, kama nilivyosema, watu wa Siu wana uvaaji wao, watu wa Kiamu wana uvaaji wao, masharifu wana uvaaji wao, na jamii zinginezo ambazo kwamba wamependa tu kuvaa. Hataweza pata masharifu pia wanavaa kama mimi, na wengine wapata watu wa Siu pia wanavaa kama mimi, yani mchanganyiko. Lakini kuna uvaaji maalum yajulikana uvaaji huu ni wa watu fulani.
Na sana huwa ni uvaaji gani ambao hutumika sana?
Naam. Mimi kwa ujuzi wangu sana naona uvaaji huu niliovaa mimi ndio watu wanavaa sana.
Kisha hizi kofia huwa zina majina yake.
Naam. Naam, kofia yako ziko kofia ambazo kwamba zile zilizowekwa kwenye kitabu zina majina.
Kuna kulabu, kuna bulibuli mtanga ambapo kwamba ni kama hii hapa, hii ni bulibuli mtanga, kuna bulibuli sahihi, kuna pini, kuna kulabu ambapo kwenye history, kwenye kitabu chake imeandikwa ile kulabu, kofia ya kulabu ilidesainiwa ama ua hilo lilianza kutengenezwa mwaka 1916. Kwa hivyo saa hii ni karne moja na miaka 4, miaka 104 hiyo kofia ya kulabu. Na ziko pini, ziko kofia zingine shamsia, kuna kulabu mwitu, kuna kulabu ya kawaida, kuna akupendaye mpende, kuna sisi kwa sisi, maua kama hayo yako.
Alafu mtu akisha kuinunua hii kofia akiitumia vizuri aweza kuchukua kama muda gani hivi awe anaivaa?
Naam. Akitumia vizuri, tukisema kuitumia vizuri ni kuitumia vizuri kwenye uvaaji na kuitumia vizuri kwenye kuifua na kuitumia vizuri katika kuianika. Kwa hivyo ukiitumia vizuri kofia kiuchache ni miaka 15 hadi 20 mpaka 25. Kofia unaweza ukaivaa vizuri na ikatunzika vizuri na kila mmoja akiona kaona bado kofia hii iko sawa. Lakini kofia unapoivaa ikaingia jasho sana sehemu hii ya chini na bado wewe endelea kuivaa, kisha wakati wa kuifua inabidi kofia uitumie nguvu. Sasa ukitumia nguvu kofia unaiharibu wakati wa kuifua. Ama umpatie mfanyikazi, mfanyikazi akiona kofia ina chafu kwa ndani hapa ataona kwamba bado hii kofia haijafulika vizuri, inabidi atumie brush. Akitumia brush kofia pia inaharibika. Kwa hivyo kofia takaniwa wakati wa kuifua kuna design maalum ya kuifua. Labda nikuonyeshe kofia ikiwa hivi imevaliwa, sehemu hii inachafuka kwa ndani. Kwa hivyo wakati wa kuifua lazima uizungushe kofia na utaiona imechafuka sehemu hii. Ukishaizungusha hivi, unaifanya hivi na unachukua maji matamu ambayo kwamba hayana chumvi, ikiwezekana pia utumie mineral water, tia sabuni uchanganye vizuri, ama shampoo uchanganye vizuri, povu lichanganyike vizuri, ndio unaingiza kofia kwenye maji yale ya sabuni, unawacha ikiwezekana usiku mzima mpaka asubuhi. Ukiamka asubuhi ule uchafu utakuwa umetoka wenyewe, utakuwa umebakia kidogo. Kwa hivyo ile kidogo ilichobakia, uchafu mdogo uliobakia, unatumia mkono unapitisha hivi hivi tu, unapitisha hivi, kisha unazungusha upande wa pili, unapitisha huko juu juu nao hivyo hivyo, kisha unachukua maji masafi unamiminia juu hivi, unaizungusha hivi, unamimina maji masafi, unaizungusha tena kofia hivi. Wakati wa kuikamua kofia, kupunguza ile maji, unaifanya hivi na kuikamua hivi polepole. Haitakaniwi ikamue kama nguo hivi, unaikamua polepole hivi na unaianika sehemu ambayo kwamba ina hewa. Wazee wa zamani walikuwa wana sahani ya kuanikia kofia, anaanika ndani ya rumu yake, akishaifua anaianika juu ya sahani hivi, inakauka yenyewe. Ikikauka yenyewe basi. Lakini kofia ikiwa utaianika juani, kofia inaumia. Ikiumia kofia, kofia ile haina muda, inaparara kwa jua na inapasuka ile kofia. Kwa hivyo kofia haitakaniwi ifuliwe kwa brush na haitakaniwi itumie nguvu kufua hivi kama vile inavyofuliwa nguo za kawaida, bali unapitisha mkono baada ya kuwa umeiroweka. Kofia ikifua saa hiyo hiyo ukiitia kwenye nini, inabidi utumie nguvu, lakini ukiroweka masaa ule uchafu unatoka yenyewe.
Ndugu mtazamaji, hapa ndiyo tumefikia kikomo kwa utamaduni wetu wa uvaaji wa kofia za Amu ama kofia za vito. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.